Mtumishi wa Mungu Zoravo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema.
Unajisikiaje?
Kwa kweli mimi najisikia amani na furaha.
Tumempokea Prophet David Owusu kutoka Kenya, tayari ameshafika mahususi kabisa kwa ajili ya Grace Encounter Tanzania Edition, lakini sasa hivi tumempokea tena mtumishi wa Mungu Boaz Danken.
Yes.
Nini ambacho Watanzania watarajie kwenye Grace Encounter Tanzania Edition?
Ni watarajie tu utukufu wa Mungu. Anasema akiinuliwa yeye kwa sifa, maabudu, utukufu wake unashuka katikati ya watu wake. Kwa hiyo watu watarajie tu kuuona utukufu wa Mungu, wainue mioyo yao kwa Bwana Yesu Kristo, yeye ambaye amewatuma watumishi wake akiwemo kaka yetu kabisa, Minister Boaz Danken ametoka Mwanza. He's been too busy kwenye hizi siku kadhaa, kwa wale ambao wanamfuatilia, na kwa unyenyekevu kabisa tutakuwa naye tena siku ya kesho pale katika viwanja vya Leaders. Sio kusanyiko la kukosa by any chance, sio kusanyiko la kukosa. Watu wanaomfahamu mtumishi wa Mungu Boaz amebeba neema ya kipekee kabisa kwenye taifa letu. He is carrying an exceptional grace, na sisi wote tunajifunza kwa kaka yetu. Kwa hiyo please, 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 sina mengi sana. Just tell a friend to tell a friend. We're going to have a very wonderful time in the presence of God katika viwanja vya Leaders Grounds mapema kabisa.
Don't miss.
Yes, don't miss. Saa 12 watu wanaingia pale na
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
tunaanza ibada saa 1:30 sharp.
Mungu akubariki sana.
Yes, amen.
Asante.
Karibuni sana Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu nimeshafika. Karibu sana, njoo tumwabudu Mungu pamoja. Leaders Club kuanzia saa ngapi?
Kuanzia majira ya saa 12 jioni.
Kuanzia saa 12 jioni na kuendelea. Usikose. Asante sana.
Asante.
Amen.
Haya, asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.